Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulikuwa tukielezea masala ya bora ya amali, tukasema ni kuingiza furaha katika moyo wa mwenzako. Ya pili ni kumkidhia deni. Ukimjua mtu ana deni ukenda ukimlipia, hili ni amali kubwa sana. Je, ikiwa wewe unayemdai ukamsamehe? Imekuja katika baadhi ya athari kwamba kuna waja siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakumbusha kuambia, mja wangu, wakumbuka wewe ulikuwa na deni fulani la swala, la saumu, la ibada yoyote, na hukuwahi kulilipa. Kukumbushwa si tu, hakuna masala ya kukumbushwa sema mbona sikumbuki, na hii hapo siku fulani wana ulikuwa hukuswali siku fulani. Na hii haimaanishi kwamba usiswali kisha usamehe watu kwamba ndio itakuwa imekwisha, lakini yamaanisha kwa kuwa yule ambaye kwamba alipitikiwa akaghafilika hakuswali. Wajua kama hukuswali, hata kama umepitikiwa haimaanishi ile swala imekula kwake, imekula kwako, lazima uilipe, ni deni bado unalo. Ule mja atamwambia ni kweli ya Rabbi, nilipitikiwa mashughuli na hili na hili, sikukusudia. Mwenyezi Mungu amwambie Subhanahu wa Ta'ala, nimekusamehe kama ulivyomsamehe fulani deni lake. Na ndio kuna bwana mmoja alikimwambia accountant wake, akimwambia, mwanangu, hebu angalia ni watu gani ambao sisi twawadai, tuwasamehe hasana na sisi tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, wasamehe na sisi hasa. Tena alikimwambia akija kuulizia, mwambie kuna mtu amekulipia, asijue kama sisi tumemsamehe. Sio mmekusamehe. Maana watu wengine akijua umemsamehe ndio kwambia basi nipe ingine. La, kuna mtu alitokea mtu akasema, bwana, kama wewe una watu wawadai, mimi niko tayari kuwalipia. Amelipa. Sasa sijui mara pili atatokea hatatokea, lazima umtishie. Kwa hiyo ni uzuri kumlipia mwenzako deni. Kadhalika, au tut'imahu, au umlishe chakula. Hakuna kitu kizuri kama kumshibisha mwenzako. Said Abdul Qadir Jilani alikisema, luqmatun fi batnin ja'i'in khairun min tashyidi alfi jami'. Luqma, yani tonge moja ukamshibisha mwenzako ni bora kuliko kuweka misikiti, kujenga misikiti alfu. Sababu waweza kuwa umejenga misikiti watu kwenda kuswali hawawezi kwa ndaa walionayo. Angalia leo ndugu zetu walioko Syria, angalia ndugu zetu walioko Yemen. Sasa wewe wale kweli useme mimi nitawajengea msikiti, mtu msikiti watu kuinua uso hawawezi kwa njaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa nafasi ya kuwalisha wenzako. Kuna bwana mmoja hapa Mombasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku na yeye imani. Kila siku ukipita mahala fulani utaona foleni. Nimeulizia siku moja nikaambiwa na hii foleni yuwagawanya bofulo na maziwa kila siku kwa wale wasiokuwa na uwezo, kila siku, na si Muislamu. Mwenyezi Mungu atampa na yeye imani insha Allah Taala. Lakini natamani kuona taburi, yani foleni ya Muislamu naye ameweka huyu kila siku yuwalisha. Hata nimewahi kupita sehemu nyingine hapa Kizingo, nikaona kaambia hii nyumba hata si ya Muislamu, watu foleni wapa unga, mgawanyia unga, mtele kila Ijumaa, na si Muislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa imani na yeye asilimu. Hali kama hiyo tamani uione kwa hali ya Uislamu, bali Muislamu wewe ukisimama kwake Ijumaa atakuangalia hakuangalia, zingine atakukupa yeye hakupi yeye, kwambia muondoe, simuondoe huyo, ameletwa na Allah jalla jalal, kutaka kufanyia wewe ikhtibari, kutaka kufanyia wewe test. Je, washukuru? Ilikuwa watu wafurahia akija mtu akiwaomba kitu. Kwa sababu gani? Ajua.